Unaipima katika neno la Mungu, unaichuja katika neno la Mungu, unaiangalia. Neno la Mungu ndio linakuwa dira au ndio linakuwa kioo, dira yetu ya kutuongoza. Unaona, ukikutana na taarifa zozote ambazo zinapingana na neno la Mungu, hatupaswi kuzipokea wala hatupaswi kuzifanyia maamuzi wala kuzifanyia kazi. Ninamaanisha hivi, taarifa mtu anaweza akaletewa, kwa mfano taarifa za magonjwa. Taarifa za magonjwa hatupaswi kuziamini. Ndio maana ngoja nikwambie, mtu